Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Yes, bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Kama kawaida mazee ni Tizo Media, Tizo wa leo ekembea na Marimoko as always. Tunasemaga sote tuko pale ndani ya Tizo Media, sio bwana? Bwana, leo niko na mwanangu fulani hivi amazing, jamaa fulani ambaye ana pesa nyingi, ana pesa vi. Bwana, anaitwa Star 5 Biro ama mjukuu wa Kai, sio bwana? Ndani kameramani ni kama tunatembea naye, unamuona tu jamaa amepoa, jamaa ako fresh, maisha yanaendelea, sio bwana? Inakuwaje mjukuu?
Maridadi kabisa, mambo fresh.
Shwari.
Uko tayari? Uko tayari kupokea hela?
Bwana, hela inazitembea. Hela mimi niko tayari. Yaani always niko tayari. Maisha yanaendaje lakini?
Mimi niko fresh, nashukuru mazee, mishe kama zote, mambo yanasonga. Mambo yanasonga, nashukuru. Yaani nelogba pesa zinituwe tuwe.
Ndio.
Zishikokoterwa zisiniriche.
Zikuriche.
Nashukuru nasoha. Naona njino nasoheka la mimi nasoha.
Hebu nipele freestyle ya Garara, unagara rahe.
Nelewani.
Tupe freestyle tuanze nayo.
Madzacha zikalana masana brasa. Kuko bichi kafuna pesa. Tenga 10 kamupa braza chenda shopping naye aguleta Versace. Isha nikaenda out nikapiga maheneti tamadzacha. Mara baby naye njoko mara t-shirt ya Mutubei. Nika place order faster kwa Mutubei. Ichikala ziha honia pewe ichikala apagawe.
Asio.
Memba ni mkaza 5 star biro chimalarero ni yapewerero sema chero.
Oh.
Myazi kakinda iye achimalarero ni apewerero iye nelewani.
Okay. Elewani. Bwana sawa, wote tayari ushajua ni Star 5 Biro. Yeah, mimi ningetaka tu kufahamu mjukuu wa Kai. Hiyo the word 5 star Biro ilikujaje? Kwa sababu mimi ninavyojua mjukuu wa Kai mazee. Yaani tukutana zamani by the way mimi nadhani kama kuna mtu ambaye hajui, huyu jamani kutana naye zamani sana, miaka ya nyuma kama 2016 huko wakati mmoja, lakini
Ile time tukishoot video ya Chichego.
Chichego, kitu kama unaona.
Yeah, zamani sana.
Zamani sana. Lakini sasa hii ndio yani sasa tunasema tumekutana ukubwani. Usanii mwanangu ulikujaje usanii?
Ile time nilikuwa nafanya mambo tayari, lakini wajua ni ile sana ilikuwa ni time ile ndo tuko shule tumemaliza high school hapo tuko campus, vitu tunafanya tule hatukuwa tunafuatilia, lakini ilikuja fika time pia nikaona huu mziki hauwezi songa bila resources.
Sure.
Unaona, so mimi nikawekeza mwanzo katika kutafuta resources na nikaweka structures ambazo najua sasa nikizifuata inakuwa ni rahisi sana kupiga huu mziki. Unaona, so kuna nyimbo zingine ambazo nimezitoa sahihi, lakini nyimbo ambazo niliziandika kitambo sana. Ni ile tu nilizimodify, unaona?
Walai.
Ile tu zilifanya tu some modification, lakini ideas zilikuwa ni zile zile.
Oh.
Yeah.
Na maybe mziki umerithi wewe, familia kuna mziki ama ni kitu sema mimi nafanya tu?
No, mamangu ndo alikuwa mwanakwaya. Mamangu ashakuwa mwanakwaya katika hii kanisa Pastor Joseph Maisha, Ushindi Baptist Church.
Sure.
Alikuwa mwana kwaya mkubwa sana ambaye alikuwa yani amesafiri, mamangu amesafiri sana kwa sababu ya hiyo mambo ya kwaya ya hiyo kanisa ya Ushindi Baptist Church.
Bwana.
Yeah.
So Star 5 Biro ikajaje sasa?
Si unajua biro, ukisikira biro manya ni muchonyi ye. Sasa mimi ni muchonyi, so automatically biro iha. Alafu 5 star mino ni mchonyi, bebo unamwona ni mchonyi wachi 5 star 5 star mino. Elewani. Sasa mimi ni mchonyi lakini mchonyi 5 star. Ndio hiyo 5 star biro.
Au sio bwana? Sasa wajua kumekupeleka kwamba sasa hii nadhani hii itakuwa ni general kwamba watu huku Mombasa na watu huku Pwani wanafanya vitu vya wakitumia maybe lugha yako ya Kimijikenda, but utafanyaje kama maybe unataka kureach the tuseme global audience, unafanyaje sasa?
Wajua kitu chochote ni ile creativity ambayo umeweka pale ndani, ile rhythm yake katika mziki. Unaona ile midundo, maanake ndio utakuta kuna mama ambaye ametoka huko Giriama Zala Mkaze huko, unaona, lakini akisikia ngoma ya Bob Marley ama Lucky Dube haelewi wanaongea kuhusu nini pale, lakini unamwona ana vibe nayo, unaona.
Haya.
Utakuta mtu pia Ukienda Kakamega huko hajui lolote, lakini umemwekea Lingala hapo, umeona yakata mauno.
Sure.
Elewani.
Elewani.
So unaweza kuwa wewe ninio kitu ile lugha mtu huelewa anaongea nini, lakini vile anavyoimba unatengeneza tu feelings zako, unaweka tu ile, unachora picha huwa anaimba kuhusu kitu fulani. Na una vibe nacho. So hii kwenda international ni kuhakikisha kwamba unatoa kitu kizuri. Unaona? Kuhakikisha kwamba unatoa kitu kizuri ambacho kiko catch, unatoa mziki ambao yani unashika ile, yani kuna lazima draw attention.
Au sio bwana?
Unaona? So hiyo ndio unakuta inakuwa rahisi sana kusonga. Lakini sasa kwamba ti lugha inakuwa ni kizingiti, hiyo huwa ni visababu ambavyo vinatafutwa tu, na ni mifano nimekupatia. Kuna nyimbo ambazo hata wewe labda kuna nyimbo huo unasikia hauelewi lyrics anaongea nini, lakini ile nyimbo unakuta nyimbo ni kali. Unaona?
Yeah.
So hiyo eti kwamba lugha inakuwa ni kizingiti haiwezi. Maana si mimi naenda international. Si mimi naenda na Kichonyi, si naenda international. Si nimepiga international mimi. Si Kichonyi nimepiga international. So umeona ile video la fake life umeliona?
Na check, na check.
Watu wanaambia na fake life, afu mimi naambia hii ndio reality. Unaona?
Bwana.
Unaona sasa unakuta hilo video pia nilipiga ile in reality.
Mwanzo zile video kuna parts zingine niliziona pale nikashangaa. Zile parts ni kweli mlienda kule mama mlidownload mzee?
Nika South Africa mba. Ile ngoma mimi nimeshoot South Africa bo. Yaani kuna scenes pale mimi, Nadi na Kena na Hamso. Ilibidi tuingie kwa moyo tukaenda fanya mambo.
Oh, inaitwa video South.
So ni ile tu vitu vingine unajua tukionyesha tu ambapo kwamba twajidai, hasa twaweka chini ya maji.
Lakini mlienda.
Ah, si tulienda. Ile tu sio sipendi kusema, lakini ningekuwa napenda kusema ningesema zamani sana. Although niliongea watu wakafikiri kama ni jokes. Lakini ile video ilipotoka ndo watu wakakuta kumbe kitu ilikuwa ni ukweli.
Ukweli.
Lakini sasa hii kuna video ya Gana Rahe hii inakuja baba na Jomba. Nimefanya na director Kena vile vile. Yaani watu watarajie vitu vizuri.
Sure.
Ama vipi bana? Alafu tukimaliza hapo tuko na Gongolo. Gongolo niko na Susumila. Yaani mpaka sasa hivi bado tunashindana na Susumila, hatujui hiyo video tuishuti wapi. Unaona? Maana sasa Susumila na lazima tuende Zanzibar.
Oh.
Hasa naambia Zanzibar na Gongolo ni wapi? Na unajua ngoma kama Gongolo kulingana na mimi, yani nilikuwa nataka mandhari yani kama yani nataka tuende mahali kama tuseme kama either Mauritius ama Egypt.
Egypt sasa.
Vitu kama huko. Lakini sasa Ana lazima na Zanzibar.
Susumila Zanzibar.
Basi hata mimi nasema ikibidi hivyo basi tushoot hapa Kenya aishe. Haina haja tushindane.
Tu Mambrui kule.
Elewani, mahali tu maridadi tayari location fresh, tushoot.
Elewani.
Mwanzo itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa sababu kama wasanii wa Kenya lazima pia tuitangaze Kenya. So mimi hata pia naona itakuwa vizuri hiyo video tushoot hapa hapa Kenya. Wewe Yusufu, kama unaangalia video ya Gongolo tushoot hapa hapa Kenya. Mambo ya Zanzibar sijui nini hakuna hiyo tena story.
Sio bwana.
Elewani.
Elewani. Bwana sawa, wajua kitu kimoja pia nimekaa naulizwa ama najiuliza ama naulizwa sana. Nimeambiwa timu ya yani timu watu ambao wamemzunguka Star 5 Biro wote ni familia yake. Yaani wote ni Wachonyi. Mwachampali ni Mchonyi. Mtubei ni Mchonyi. Susumila ni Mchonyi pia. Mbona kuna mtu baki?
Wajua hii timu yangu ama hii management yangu ama hawa ndugu zangu ama hii familia yangu ni watu ambao wamekuwa na mimi na watu ambao wamenijua, unaona? So yani wanajua zile ndoto zangu na ni watu ambao inakuwa ni rahisi yani kudrive katika zile maka hata mahali kuna mahali ukienda nje nakwambia wewe si ulikuwa umesema utafanya hivi, mbona fanya hivi? Wavuja hapa. Unaona? Alafu sasa na kila mmoja pale kuna role ambayo anacheza. Yani kila mmoja anacheza yani structure yake kivyake na yani inaingiliana tu automatic. Unaona? Na mimi nilikuja angalia kulingana vile huwa wako nikajua huyu anaweza kucheza upande huu, upande huu, upande huu, upande huu. Ndio maana Mtubei yeye ni operations manager. Yeye kazi yake ni kuhakikisha kile kitu ambacho anatoa ni kitu cha uhakika. Unaona?
Manager.
Sasa yani yeye neza leta ngoma yani mwambie hebu usikiza dude, anambia tanufirao. Ufirawani be unozinrehera uno.
Toe ngoma hii.
Sasa lakini nikajajua kuwa huu siri ni moja. Nikitaka ngoma aisifu ni nimtaje hapo ndani.
Mtubei sasa.
Usilisikia ile gongo ile Gana Rahe hii. Alikuwa ameipinga mwanzo, alikuwa ameipinga afu nikajasema wacha nimtaje mahali. Alikuja akasema hii ndio. Lakini nao si ndio lakini.
Ankali.
Ile ngoma ndio.
Gana Rahe ni kali.
Baba Sheri pale aliua kabisa, alifanya mambo yake yani akaua kabisa yani. So Mtubei ni operations manager, yeye ndo anahakikisha vile vitu ambavyo Natoa ndo vinye viko yani.
Sure.
Kuna ngoma naeka kando, naambia yeye ndio uregelee ama uachane nayo. So mara nyingi akiniambia niregelee regelee, naachana nayo, naachana nayo tu.
Sure.
Maana madude madude kibao sana, unaona? So alafu kuna Machampali sasa. Machampali yeye ndo anaweka hii brand venye iko yani, unaona vile ninavyovaa nini, yeye ndo anahakikisha kwamba hizo vitu zinaenda sawa, unaona? Mpaka juzi tu amekuwa yuko busy anashughulikia saa zangu, ilikuwa zimeenda fanywa service jana.
Saa.
Mi after 3 months wanaona saa zangu zafanywa service. Unajua kuna watu hawaamini hiyo.
Saa zinafanywa service.
Kuna watu hawaamini after every 3 months lazima saa zangu ziende Germany zikafanywa service. Naelewani.
Kwani ni ngapi hizo saa zenyewe?
Ni mimi niko na saa 17.
Saa 17.
Niko na saa 17 ambazo Sasa watu wengine watasema tukufuru bro.
Ile ya ghali zaidi ni shilingi ngapi?
Wacha tusende huko. Wacha tusende huko. Lakini wewe wacha, kuna siku wacha zikija nitakuita uje uchukue hizo collection uonyeshe watu, ama tu hii pengine cameraman anaweza leta kamera tu, ama wewe mwenyewe angalia tu vile kina kitu kinavyosonga.
Baba.
Imeandikwa nini hiyo, labda usome wewe.
Ngoja. Rolex, eh? Rolex hiyo.
So na vile kitu kinavyotetemeka hicho. Unaona vinavyotetemeka hicho.
Sasa hivyo ndo ni sekundi zinaenda hizo.
Sasa hicho ndo cha vuta madini nini, kama kuna mtu ambaye yuko karibu yangu ambaye kidogo ananiletea madhara, kuna vile napata vibration hapo na sense.
Inakwambia kabisa hiyo.
Nilewani hapa kukija mtu hapa ndani ya hii radius ya 300 meters radius, kuwe na mtu ambaye yuko na bunduki, nita sense.
Hii inakwambia hii.
Hii itanisensisha. Elewani, bunduki, grenade, vitu kama hivyo.
Elewani, Star 5B. Ina sense inakwambia kabisa.
Najua hapa nkubaya na nachomoka.
Okay. Sawa, mimi ningetaka kufahamu Star 5 Biro. Unavyotangaza kwamba una hela, unagawanya pesa, yani wewe Star 5 Biro. How safe you are, bro?
Unajua si eti mimi natangaza nagawanya hela. Ishu gawanya hela si Five Star Biro jamani. Ishu gawanya hela ni wachonyi wote duniani. Si Five Star Biro. Mimi sina hela kwa naweza gawanya dunia nzima, unaona? Lakini wachonyi hiyo hela wako nayo.
Wachonyi wote.
Wachonyi wote watakuwa wanaganya hela. Si mimi peke yangu bro. Wewe ukiona na mchonyi yoyote karibu yako hiyo siku, wewe utakuwa umeona pesa.
Nakupeta mwambie nipe hela.
Yaani utakuwa umeona pesa. Hata inaje uombe, yeye bora tu ujitambulishe kwamba wewe si mchonyi. Ya kupata. Maana hiyo pesa ni wachonyi wanatoa kwa hawa ndugu zetu wengine.
Watu wengine.
Unaona? Maana ilikuwa tutoe leo. Leo tarehe 9 mwezi wa 10 ndio ilikuwa tutoe hii pesa. Lakini sasa tukawa tumepata malalamishi kwamba sisi hiyo siku wengine tutakuwa tuko kazi. Unaona bana? Na nikaona ina make sense. Nikaona hii kitu tutaifanya baadaye tena sisi wachonyi tuanze kulaumiwa, tuanze kuambia oh, wachonyi wengine hamkutupatia pesa, wengine hatukupata pesa, alikuwa tuko kwa makazi. Ndio nikasema jamani, wache ifike tarehe 12 si mbali. Yani tuli round off to the nearest weekend.
The nearest.
Nelewani.
Elewani.
Yani tuli round off to the nearest weekend. So kasema che kwa tarehe 12 mimi binafsi nitakuwa pale Chonyi Mwembe Kati na the Achonyi Council of Elders.
Oh.
Unaona watakuwa wanafanya ile official inauguration. So baadaye shughuli yetu tutafanya pale, chakula kitakuwa kiko pale, watu watakula mpaka watu wakishiba sasa. Haya basi pesa zianze kugawanywa sasa. Yaani wewe kama wewe si mchonyi unachukua pesa, kama na wale wachonyi watakuwa wamepanga foleni. Sasa uchukua kwa huyu, uchukua kwa huyu, uchukua kwa huyu, uchukua kwa huyu, uchukua kwa huyu mpaka yani mpaka vile utakavyotosheka. Sasa yule sasa ujue hapo yule mwingine akupata tenga, mwingine akupata ganarahehi, mwingine akupata dola, unaona, mwingine akupata euro, mwingine akupata pound, mwingine 50, mwingine yani mpaka ukifika kule wewe kama ulikuwa na videni videni vyako vidogo vidogo utakuwa umevisota.
Soti tayari.
Unaona? Alafu pia kama bado uko na nguvu ama bado uko na pumzi, maana utachoka, hiyo foleni huwa ni ndefu. Kama utakuwa bado uko na pumzi, weza rudi round 2.
Ngoja, ni kitu kishafanyika kama ndio mnataka kukianza.
Hiyo ni kitu ambacho tunataka kuanza, na tulikuwa tumeomba serikali hii siku ya wachonyi duniani ikuwe gazetted. Serikali wakasema ili waweze kugazette lazima tuipeleke consequently for 3 years. Nelewani, wewe unajua huwa vitu mnachukulia jokes, lakini vikitokea sasa ndio mtaamini.
Nelewani. Acha nicheke tu, sawa.
Manake
Iko holiday ama iko siku ya wachonyi dunia?
yeah, yani hiyo ikuwe inakuwa no, yani inajulikana kwamba ikifika tarehe fulani mwezi wa fulani kila mwaka wachonyi watakuwa wanagawanya pesa ndani ya hii dunia.
Na hii dunia.
Unaona? Sasa serikali ndio wakasema hapana, Kindiki huyo akasema hii ili iweze kuwa gazetted na iwe kuwa recognized na government lazima at least muweze kuifanya mara tatu. Yaani miaka 3 consecutive ionekane kwamba ile impact yake kweli iko na Iko na impact. Sasa tunasema hiyo si shida. Sasa hii tunapiga, mwaka ujao tupige, mwaka mwingine tupige, by mwaka mwingine officially hiyo siku itakuwa gazetted.
Au sio bwana? Hivi Star 5 Billion ana worth shilingi ngapi? What's your net?
My net worth mazee siwezi kuitaja bro. Manake huwa naamini katika Mwenyezi Mungu, kila anachokupatia hai make sense ama haitasaidia chochote.
Approximate tu.
Mimi kusema net worth yangu wakati kuna mwenzangu pale hata hajui net worth ni nini bro. So mimi afadhali tu ile kwamba ni changamshe na watu, nigawanye pesa huko mitaani, nisaidie na watu ambao kidogo wana shida tusaidiane, lakini kutangaza eti mimi ni net worth wangu ni kiasi fulani, hiyo bro singependa nifanye hivyo, na ni kitu ambacho niliambiwa na marehemu babu yangu.
Oh, sema usiwaitaja
Nisiwahi kuweza yani kusema shika mjukuu wangu, usiwahi kutangaza kiasi cha pesa ulicho nacho siku zote. Ambire tu pesa unazo, wamanye tu uzihaho.
sozi hao.
Usizitangaze. Lelewani nami nasikiza mikoma ya chichonyi mino.
Lelewani. Eh, bwana sasa hivi mjukuu wa Kai, ushaiwaza kuwa mwanasiasa?
Sijawaza kuwa mwanasiasa, lakini mimi ni kiongozi. Na katika zile harakati zangu ama zile katika maisha yangu nimekuwa nikidhihirisha ule uwezo wangu katika uongozi. So mimi kuwa mwanasiasa hilo sijafikiria, lakini kitu ambacho ningetaka kukujulisha ni kwamba mimi ni kiongozi, na hivi tunavyoongea niko na vitengo mbalimbali ambavyo mimi pale naongoza. Tukija hapa kama hapa Mombasa County, mimi ni kiongozi wa katika hii union ya madaktari.
Oh, sure.
Union of Clinical Officer, Kenya Union of Clinical Officer. Mimi pale mimi ni vice chairperson. Unaona? Wa hiyo branch.
Hongera mzee.
Na pia mimi ni in charge wa facility pale ndani ya Mombasa. Na kuna vitu vizuri vikubwa ambavyo tumefanya tofauti ambavyo yani imeudhirisha ule uongozi wangu na vile ambavyo naweza fanya mambo ili tukasaidia jamii. Manake hakuna level 2 facility, ni ile inaitwa Mwembe Tayari Dispensary.
Yeah, sure.
Iko pale Naivas opposite. Hakuna level 2 facility hii Kenya ambayo inafanya kazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Hakuna dispensary hapa ndani ya Kenya level 2 health facility ambayo inafanya kazi Jumamosi na Jumapili. Lakini pale Mwembe Tayari tumeweza kufanya, na nashukuru ile support ambayo nimepata kutoka kwa department, kuanzia kwa MOH na the whole Mvita Sub County Health Management Team kwenda paka kwa County Health Management Team wakiongozwa na Director Salma pale, Chief Officer Rukia na Madam Dr. Swaba Waziri, wamenisupport sana sana sana.
Yeah.
So mimi nashukuru katika ile ule wameona ule uwezo wangu na wakaamua kunisupport ili niweze kuachieve vitu kama vile. Na hiyo yote pia shukrani iende kwa gavana, maanake pia yeye ameleta ile goodwill, kwa sababu kuna ilikuwa challenge kubwa ambayo ilikuwa tuko nayo ilikuwa ni ya mambo ya staffing, na ile goodwill ikaletwa na staffs pale tumeongezwa na sasa tunaenda full blown. So ikija issue ambayo uongozi hiyo, nashukuru ni kitu ambacho nimekuwa nayo hata primary. Mimi nilikuwa ni darasani pale, watu wakileta issues, mimi nikiongea, "Hey, jamaa nyamazeni," watu wanatulia. Unaona mara ushapatwa prefect tayari.
Si.
Unaona wewe yani unaweza ingia mahali darasani leo, kesho tayari mwalimu asema hata wewe atakuwa prefect huyu.
Yote ilianza zamani
Yani mimi nikiwa class hiyo, tuseme hiyo kama class 2 class 3 tayari huo kijiji kizima huko mtaani walikuwa washajua yule ni mtoto wa nani yule.
au naelewani.
Elewani. Yani kutoka hiyo zamani, yani wale watu ambao wamesoma mimi kuanzia primary wanaweza kuwa mashahidi. Wale ambao watu wamesoma mimi high school pale Lutsangani wanaweza kuwa mashahidi. Unaona? Wale watu ambao tumekuwa nao campus wanaweza kuwa mashahidi, na wale ambao watu ambao tunafanya nao kazi hata leo.
Unajua kwa sababu jamaa ana itikadi za uongozi fulani.
Sasa
Lakini sasa stories za mtaani zenye ziko nasikia unaenda huko mzee.
kwenye siasa.
Sababu kwa sasa hivi vitu tunazifanya fanya hizi, alafu una urafiki na wanasiasa wengi sana.
Okay, katika urafiki wa wanasiasa hiyo sitakataa, lakini siendi kwa siasa. Ni ile tu tuseme katika tukija mambo ya kupanga mikakati pia hiyo nashukuru wa kidogo kuna vile naweza kufikiria vitu na vikapangwa na vikafanyika na vikatoa matokeo mazuri. So mimi nimekuwa na urafiki wa karibu na Mheshimiwa Ken Chonga kwa sababu kuna vile ambavyo nimekuwa nikijifunza vitu fulani kutoka kwake, vitu haswa katika vitu vya kusaidia jamii.
Sure.
Unaona yule jamaa mazee, yani ni mtu ana roho nyingine, yani clean heart, yani mtu ambaye yani wewe ukienda kwake uko na shida ambayo iko genuine, hawezi kukuacha.
Au sio bwana?
Unaona? Si yule mtu atasema sijui hii si kazi yangu, sijui sina allocation ya kufanya vitu kama hivi, yeye huwa hiyo hana hiyo limit. So ni mtu ambaye najifunza vitu vingi kutoka kwake, lakini pia najifundisha upande wake wa siasa pia, vile anavyoendesha siasa zake in terms ya planning. Unaona vile anavyo plan, vile anavyokuja na anavyoweka structures, vile ambavyo ana strategize, vile ambavyo ana execute. Unaona vitu kama vile zile vitu technical ambao pia najifundisha kutoka kwake, kwa sababu vinanisaidia pia sasa nikireplicate huu upande wa hizi kazi zangu ninazofanya za udaktari.
Sure. Bwana.
Yeah.
Sawa.
So
Sasa samahani, labda tu kidogo hapo tuingie kidogo kwenye current situation ambayo sasa inaendelea kuhusiana na Kenya yetu ama nchi yetu, siasa sasa. Jana tu tumeona bungeni pale kwamba jamaa tuseme deputy ma DP wetu Gachagua ndio hivyo kisha mrama mpaka naona sasa inasubiri tu masiku ataenda kalime tuseme.
Yes.
Wewe kama Mkenya una kipi cha kuzungumzia swala kama hili? Kwa yeye amekuwa impeached yani kama DP, mtazamo tu, alafu maybe kama unadhani labda nani anaweza chukua nafasi yake kwa mtazamo wako?
Ile kwa impeach. Okay. Kusema kweli ile impeachment ya Gachagua ilikuwa sawa, ingekuwa ni kitu inawezekana basi iwe ni impeachment ya Gachagua na Ruto. Unaona?
Wote waende.
Lakini sasa hiyo ni kitu ambayo haiwezekani, it is not practical kwa sasa, kwa sababu jambo la kwanza, ili yule rais pale aondoke ama ikitokea ameondoka, basi huwa ni deputy president ndo anafaa ashikilie. Lakini ikitokea scenario huyo president na deputy president wote hawako, hiyo scenario sasa huwa ni speaker. Katiba inaongea vizuri, huwa ni speaker sasa wa lile bunge la tunasema National Assembly, ambao ni Mheshimiwa Wetangula, sasa ndo ashikilie kwa siku 60 peke yake. Kisha baada ya hiyo siku 60 kufanyike uchaguzi wa kuchagua rais na nani.
Faster faster.
Hivi tunavyoongea Kenya hatuna IEBC. Haya. Hatuna IEBC hivi tunavyoongea Kenya. Hasa tumtoe Ruto, tumtoe Gachagua, Wetangula after 60 days kuwafaa kufanyisha uchaguzi, IEBC hakuna. Manake ni huyo rais ndo anafaa nominate ile bodi ambayo ita vet huyo wale watakuwa wameapply katika kuchukua hizo kazi, unaona? Kisha ndo bunge nao sasa liwapitishe hao, liwavet liwapitishe, ndo sasa hiyo ifanyike. So vitu vingine tunaongea tu kufa madereva, kufa makanga, kufa mechanic, lakini kuna vitu vingine haviko practical. Manake sasa utakuta scenario kama hiyo niambie. Manake hakuna mtu wa kuapprove kama ni pesa za kwenda kwenye fanyisha miradi hakuna. Hakuna, yani hiyo inafungika ile bup.
Kabisa. Kweli kweli.
So hiyo kwamba walimtoa Gachagua hiyo ni sawa. Mimi nasema ni sawa kwa sababu ingekuwa na Ruto angeenda, kwa vile hawezi, wacha Ruto abaki. Sasa pia upande mwingine sasa Ruto atakuwa ametoa kile kisingizio cha kwa mimi labda nitakuwa nilikuwa sifanyi kazi kwa sababu ya huyu alikuwa anisumbua. Haya, huyu na huyu ametolewa, mpaka upinzani wamekusaidia, wamekutolea. Unaona? Sasa tafuta mwingine uweke utufanyie kazi.
Sio bwana.
Na yuko na nafasi ya kujiredeem hapa mpaka 2027 Ruto akicheza kadi zake fresh. Yuarudi roho safi, si ile kwa mpaka afanye kuiba labda yani watu watamkubali, watamregesha tu roho safi.
Au sio? Bwana sawa, 5 Star Biro ndani nimekuweka masuala mengine ambayo kidogo lakini Nakuelewa.
Mimi uzuri niko kote kote. Kote kote, multipurpose bro.
Au sio bwana?
Multipurpose hapa. Hapa hata ukitaka tuongee kuhusu mambo ya dawa za kienyeji pia najua.
Nitakutafuta lakini.
Kuna mganga wangu ungekupeleka bro. Haina haja ende kwa Pididi huyo. Elewani.
Elewani. Bwana sawa. So far unazungumziaje industry sasa? Ya tuseme ya Kenya nzima, acha tuzungumzie mambo Mombasa. Industry ya Kenya nzima unazungumziaje? So tangu umeingia kwa music sasa ile full mpaka sasa hivi unazungumziaje?
Industry ya Kenya bado imechangamka lakini sio vile. Kwa sababu sasa hii yani tuseme iko katika ile stage ya kuwa sasa inafufuka. Unaona? Iko ile stage ya kwamba sasa inarudi, yani ile nguvu yake inarudi. So tunafaa tuendelee kupress on mpaka sasa ipande, sasa ndio tuweze kupenya mpaka sasa East Africa, unaona? Manake sasa kuna kama ya nini Arbantone kidogo hao wamefika ile stage sasa kuanza kutoka kupenya, unaona? Sasa Hao wasanii wengine sasa bado tunafaa sasa na sisi tu pull up, tu fuse vitu vyote viingiliane. Yaani ukipata dude lote ambao unaona liko sawa, wewe nenda nalo, anguka nalo.
Au sio? Eh bwana.
Kama vipi ndio
Ushaweza kufanya hizo genge tuna wasanii wa genge tu?
Sijawahi fikiria, lakini ni kitu ambayo ikitokea siwezi shindwa kufanya.
Au sio?
Siwezi shindwa kukosa kuimba. Maana haisumbui ile, hata haina haja kutunga ile. Ile enda studio tu uweke ile beat tayari wewe andika tayari ngoma na laingiliana tayari.
Au sio?
Kama vipi yani? Huyo Gachagua, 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 we Gachagua, huyo Gachagua. Alafu siji beat laingia si ni raga tontari hiyo. Urban tontari ya ngoma ya hit tena basi ni bonge la hit hilo.
Ndio Haisumbui.
Gachagua.
Au sio bwana?
Gachagua. Ile sasa ile shengi sasa kuingiza ile shengi ndo hapo watanangalaza.
Au sio bwana?
Watanangalaza. Mimi nitapiga tayari kichwani.